Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kutoa maelezo kuhusu hoja hizo, ni vyema niwatambue wabunge wote waliochangia kwa maandishi na kwa kuongea. Jumla ya waheshimiwa wabunge 117 wamechangia hoja hii. Kati yao wabunge 62 wamechangia kwa kuzungumza na waheshimiwa wabunge 55 wamechangia kwa maandishi. Niwashukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa michango yenu ya maandishi na kwa kuzungumza, na kimsingi mmetoa hoja nzuri sana zenye malengo ya kuimarisha utekelezaji wa majukumu katika wizara yangu. Hii inaonyesha ni namna gani wabunge wako tayari kutoa mchango yao ya kimawazo kwa ajili ya kuendeleza sekta muhimu ya kilimo hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, michango iliyotolewa ni mingi sana. Ni ukweli pia kwamba muda niliopewa hauwezi kukidhi kujibu hoja zote zilizotolewa na waheshimiwa wabunge. Kwa hivyo naomba mtambue kwamba michango yote iliyotolewa ninaithamini sana, na serikali kwa ujumla kama mlivyosikia inaithamini sana, na tutaifanyia kazi kwa umakini ili kuendeleza sekta hii ya kilimo. Majibu ya hoja zote yataandaliwa kimaandishi na waheshimiwa wabunge mtapatiwa kabla ya bunge hili halijahitimishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kujibu hoja za jumla zilizotolewa na waheshimiwa wabunge, lakini nianze na hoja za kamati ya kilimo, maji, mifugo na maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imeishauri serikali kuongeza bajeti ya kilimo. Ni kweli bajeti ya kilimo kama bajeti za wizara zingine nyingi hazitoshi. Ukipewa unconstrained budget ni matrilioni ya pesa kwa kila bajeti, lakini kwa sababu ya resource envelope yetu tulionayo, bajeti zetu karibia wizara zote, waheshimiwa wabunge, zinaminywa. Ndio maana kila wizara imewekewa ukomo wa bajeti. Lakini wizara ya kilimo haitekelezi majukumu ya kilimo yote yenyewe peke yake. Muundo wa serikali yetu, waheshimiwa wabunge, umegawanya kilimo kitekelezwe katika wizara nyingine kadhaa. TAMISEMI ndio watekelezaji wa shughuli za kilimo kwa 80%. TAMISEMI ndio watekelezaji wa kilimo kwa 80%, kwa sababu miradi yote ya wananchi ya kilimo iko katika mipango ya maendeleo ya kilimo ya halmashauri zetu. Lakini pia kilimo kwa muundo wa serikali yetu, waheshimiwa wabunge, kinatekelezwa na Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Shughuli yote ya umwagiliaji, na nimewasikia humu waheshimiwa wabunge mkisema kwamba kilimo cha uhakika ni kile cha umwagiliaji, na mimi nakiri, lakini kwa muundo wa serikali yetu shughuli hiyo ya umwagiliaji inasimamiwa na Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Tuna swala la masoko kwa mazao ya kilimo, ni sehemu ya shughuli za kilimo. Hili nalo halisimamiwi na Wizara ya Kilimo, linasimamiwa na Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hivyo mambo ya maghala, mambo ya marketing ya masoko, hili na lenyewe limewekwa kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara. Mamlaka ya maghala nchini iko Wizara ya Viwanda na Biashara. Hata wale wanaosimamia minada ya korosho hawako chini ya wizara hii. Lakini kuna shughuli zingine zinatekelezwa moja kwa moja chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Miradi ya kujenga uwezo inatekelezwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Tulikuwa na programu kubwa tu, waheshimiwa wabunge, ya MIVAF, mnafahamu.
Hii imesimamiwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, uratibu na sera. Wamejenga mabarabara, wamejenga masoko, wameweka viwanda vidogo vidogo vya kusindika. Yote haya ni sehemu ya kilimo cha nchi hii. Sisi wizara hii kimsingi ina mambo mawili makubwa: sera ya kilimo na uratibu wa kilimo chenyewe. Katika uratibu kuna mambo ya research, kuna mambo ya backstopping, yani kutoa msaada wa kiufundi pale unapohitajika. Kwa hivyo, waheshimiwa wabunge, hili jambo la kwamba hela iliyopelekwa kwenye kilimo ni kidogo sana, ndiyo ni kidogo, wala hilo sio jambo la kubishania. Lakini pia lazima tukumbuke kwamba kilimo hiki hiki tunachokizungumza kinasimamiwa pia na wizara zingine za serikali. Lakini nirudi kwenye jambo la Malabo. Malabo au the Maputo Declaration. Azimio la Maputo linazungumzia kilimo kwa tafsiri ya FAO, halizungumzii kilimo kwa tafsiri ya wizara moja ya serikali hii. Linazungumzia kilimo kwa tafsiri ya shirika la chakula duniani. Yaani kilimo kwa tafsiri ya FAO ni kilimo cha mazao, kilimo uvuvi, kilimo mifugo, kilimo ushirika, kilimo misitu. Sasa ukichanganya haya mambo matano, unaona kwamba hilo tunalolisema 10%, 6% au 10 kuelekea 10% haliko zoomed, yani sio la kilimo mazao peke yake na ushirika ambalo linasimamiwa na wizara yangu. Kwa hivyo, waheshimiwa wabunge, tunaendelea kukokotoa na nadhani waziri wa fedha atakapokuwa anahitimisha, atakapokuja na bajeti, ataonyesha sasa maeneo yote haya niliyoyataja yatakuwa yamewekewa au yametengewa kiasi gani cha fedha, na hapo ndio tutatazama sasa kwa tafsiri hiyo pana ya kilimo ni kwamba tumeelekeza kule fedha kiasi gani. Lakini kilimo mazao na ushirika peke yake haiwezi ikatengewa 10% ya bajeti, waheshimiwa wabunge, hapana. Kilimo kinachojumuisha mifugo, uvuvi, ushirika, misitu na mazao, hicho ndicho Malabo au the Maputo Declaration kinachohitaji kitengewe angalau tufike kwenye 10%. Waheshimiwa wabunge, kamati pia imeishauri serikali kuongeza kasi ya kutekeleza kwa vitendo azma yake ya kuzalisha mbolea hapa nchini na kujenga viwanda. Ni kweli hili wala sio swala la kubishana. Huu ushauri wa kamati tunaupokea moja kwa moja 100%, kwa sababu leo tunahangaika mara vocha, mara BPS, mara sijui nini. Hii yote ni kwa sababu uzalishaji wa mbolea ndani ya nchi ni mdogo sana. Lakini taifa tungekuwa tunazalisha mbolea, haya mambo ya bei tungekuwa tuna fix wenyewe, kwa sababu ni kitu, ni product inayozalishwa hapa ndani. Haya mambo yaifike wapi siku gani, tungekuwa tunafanya haraka tu. Lakini kwa sababu uzalishaji wa mbolea ndani ya nchi ni wa chini kabisa kabisa, ndio maana leo bado tuko katika hii tafrani ya mifumo ya namna gani tuwasaidie wakulima na kadhalika. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, ni rahisi sana nchi inayozalisha mbolea ndani ya nchi yake kuweka ruzuku kwenye hivyo viwanda vinavyozalisha hiyo mbolea na mbolea ikawa rahisi, au kuweka rijimu ya kodi ambayo inawezesha mbolea kuwa ya bei ya chini kuliko mbolea unayoagiza kutoka nje. Mbolea unayoagiza kutoka nje manake lazima uingie kwenye mfuko, uchukue kule fedha ya kigeni, uagize mbolea. Tumejaribu ruzuku na vocha. Waheshimiwa wabunge, nyinyi wenyewe mashahidi, nilikuwa naongea na Mheshimiwa Fratei hapa, ananiambia kule kwao utaratibu wa vocha ulikuwa ni miujiza. Kijiji kizima wanasainishwa vocha, halafu hata mfuko mmoja hauendi. Watu wanaenda NMB wanapiga pesa. Kilimo hakibadiliki, ingawa kwenye hesabu ya matumizi ya fedha inaonekana mbolea kubwa imepelekwa kule. Sasa hii yote ni matokeo kwa sababu wenyewe hatujawa na uzalishaji wetu wa ndani wa mbolea.
Nifurahi tu kuambia kwamba ujenzi wa kiwanda cha mbolea kule Kilwa sasa angalau unatia matumaini. Yale mabishano na mazungumzo yaliyokuwapo kuhusu bei ya gesi itatumika kiasi, itakuwa kiasi gani, wauziwe bei kama mtumiaji wa nyumbani au wauziwe ile gesi kama malighafi, hilo jambo sasa limemalizika, na kwa hiyo hatua inayofuata ni wao kuanza ujenzi wa kiwanda. Lakini kule Mtwara kampuni nyingine pia ya Kijerumani na yenyewe kwa makubaliano hayo hayo ya taarifu ya gesi, na wao wamecommit wataanza ujenzi wa kiwanda. Kiwanda chetu cha Minjingu, waheshimiwa wabunge, kiwanda chetu cha Minjingu pale Arusha kinazo sura mbili. Mwanzo walianza na mbolea ambayo waheshimiwa wabunge wengi wameisema haikufanya vizuri, haikufanya vizuri na kadhalika. Lakini naomba niwaambie watu hao walijirekebisha, wakafanya utafiti, wamepeleka kwenye taasisi zetu za utafiti Seriani. Kule utafiti umefanyika. Jambo moja lililopo, mbolea ya Minjingu inabidi ufanye kwanza utafiti wa udongo kabla ya kwenda kuitumia. Na hili jambo tunalitafutia na tumepata mwarobaini wake. Tumepata msaada wa magari mawili yanayotembea na maabara ya kufanya analysis ya udongo. Haya magari tutayapata ndani ya miezi miwili ijayo. Yatazunguka kijiji kwa kijiji nchini, yatapima udongo ule ni wa aina gani, na kwa hiyo recommendation ya aina gani ya mbolea inafaa kwa kijiji gani, inafaa kwa mkoa gani, wilaya gani. Sasa habari hiyo tutakuwa nayo, na kwa hivyo mambo ya kupeleka DAP nchi nzima holela, kupeleka urea nchi nzima holela, tutaachana nayo hivi karibuni. Tutakuwa sasa tunajua kwa uhakika kwamba mbolea hii ukiipeleka kanda ya ziwa, acidity kule iko kubwa sana, haitafanya kazi. Kwa hivyo kitu cha kufanya, tuwashauri wananchi waweke lime kwanza, chokaa, ili tunapopeleka hii mbolea iwe na manufaa kwao. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda tu niseme jambo moja hapa ndani ambalo wabunge wengi wanaweza kuwa hawalifahamu. Matumizi ya mbolea, niseme tu ya kukuzia urea tunayotumia sasa hivi nchini hapa. Hii mbolea ukiitumia katika maeneo ambako tindikali iko imekwisha fikia ile wataalamu wanaita pH 5, unapoteza mavuno yako kwa 60%. Leo mkoa wa Njombe hata wakiongeza matumizi ya mbolea ya urea mara mbili, bado mavuno yao hayawezi kuongezeka kwa 30%, kwa sababu ardhi ya eneo lile kwa kiwango kikubwa tindikali iko ya juu sana, kiasi kwamba mbolea ikiwekwa inatengeneza ukame usiokuwa asilia, yani artificial nini ile, yani ukame ambao ni artificial. Mizizi hairefuki ya mazao kwenda chini kuchukua virutubisho. Kwa hivyo uzalishaji unakuwa wa chini hata kama matumizi ya mbolea yanakuwa yameongezeka. Kwa hivyo ndio maana tumekwenda kwenye hatua ya kutafuta haya magari tufanye. Juzi juzi mwaka jana tu, mnafahamu watafiti wetu waliuawa hapa Dodoma kwa sababu walikwenda wenyewe wenyewe tu vijijini, wanachokonoa chokonoa maudongo, wakatuhumiwa kwamba labda ni majambazi, wakapigwa wakachomwa moto. Sasa tumetafuta nyenzo, a mobile laboratory, magari mawili yatazunguka nchini, yatapima udongo, na kwa hivyo tutakuwa na uhakika wa aina ya mbolea na mahitaji ya wananchi kila eneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati pia imeshauri kuwa ni vyema ununuzi wa mbolea kwa pamoja ufanyike mara tatu au mara nne kwa mwaka kadri itakavyowezekana. Mimi nakubaliana na maoni haya ya kamati, lakini nitoe tu angalizo kwa sababu tumefanya hili jambo, tumeyaona mapungufu na changamoto zilizopo. Wakati ule tumewapitisha kwenye semina waheshimiwa wabunge, Tulisema kwamba bei ya mbolea kwenye soko la dunia inabadilika sana. Bei ya mbolea kwenye soko la dunia jamani, sio Wahindi, India na Brazil wanapoingia katika msimu wa kilimo, mahitaji ya mbolea duniani yanapanda. Kwa hivyo na bei pia na yenyewe inapanda kwenye soko la dunia. Sasa tukitangaza zabuni yetu hapa katika kipindi hicho, kwa vyovyote vile tutaenda kukutana na bei kubwa. Halafu mwezi mmoja uliopita labda ulikuwa umewatangazia watu bei elekezi 47, unakwenda unakutana na bei kwenye baki ingine inayofuata inayokupeleka kwenye 55. Sasa ile inakuwa inawachanganya watu, wanaona kama vile mfumo huu haueleweki. Kwa nini mwezi fulani bei ilikuwa hii, mwezi mwingine bei imekuwa hii hii, sasa manufaa yako wapi? Kwa hivyo tunachokifanya, waheshimiwa wabunge, tunavizia pale ambako bei ya mbolea kwenye soko la dunia iko katika minimum kabisa, ndio sasa tumesema tunatangaza na tunanunua ya mwaka mzima. Tunatangaza na tunanunua ya mwaka mzima, ili ikishaingia mbolea inakuwa na bei moja mwaka mzima, kuliko hii ya kununua mara nyingi nyingi. Tukinunua mara nyingi nyingi, bei haitakuwa moja mwaka mzima. Na jambo la pili, tunapoagiza kiwango kikubwa sana, hata wauzaji wanapunguza bei. Lakini tunapoagiza tani 20,000, tani 30, tani ngapi, wauzaji wanaona hawa ni kama rejareja tu, kwa hivyo wanatuuzia kwa bei ambayo ni ya rejareja. Kwa hivyo tunapojipanga sasa hivi tunataka tutangaze zabuni na tunajua bei itashuka kwenye mwezi wa 6, itakuwa ndio iko chini kabisa duniani. Tutaagiza hiyo mbolea itakayokuwa inatutosha mwaka mzima. Na tukishafanya hivyo, waheshimiwa wabunge, tatizo tutakalokutana nalo tu ni namna ya kuisambaza, kuifikisha vijijini, na hili ndio tunajipanga nalo. Mimi hapa naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, swala la kuingiza nchini mbolea sio tatizo. Tatizo tulilonalo, changamoto kubwa ni namna ya kuisambaza, kuifikisha huko vijijini. Tumejiwekea mkakati, na hili naomba sapoti yenu. Tumejiwekea mkakati kwamba tutatumia nyenzo na mamlaka zote za serikali. Tunayo kampuni ya mbolea ya serikali, wana warehouses mikoa na wilaya zote. Hawa tutawapelekea kwanza mbolea huko. Wafanyabiashara wanaoshiriki katika mfumo huu tumewawekea sharti jipya kwamba ili ushiriki kwenye kuagiza ile mbolea sijui tani 200,000 300,000, lazima uwe na mtandao wa kugawanya mbolea kwa eneo la nchi lisilopungua 60%, ili mmoja tu akichukua ile amount aliyo commit kuuza, tunajua kwamba at least 60% ya nchi atakuwa amefikisha mbolea. Sasa wakiwa watatu. Na jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hii ishu ya mbolea hii, wafanyabiashara wamekuwa na tabia ya kupeleka mbolea maeneo yanayotumia mbolea kwa wingi tu. Kule ambako matumizi ya mbolea ni kidogo hawaendi kabisa. Ndio maana utakuta eneo kama Kakonko kwa rafiki yangu Birago, akipeleka anapeleka tani moja, na akifika kula anaipandisha bei sana, kwa sababu anajua hiyo mbolea itakaa miezi 8 miezi 9 haijanunuliwa. And that's a business sense. Wala mtu wa namna hii huwezi ukamlaumu. Atakuwa na storage charges, atakuwa analipa walinzi, atakuwa analipa nani. Sasa akiweka bei ya chini, baada ya miezi 9 mfuko ule utakuwa bado unauzika kwa elfu ngapi hiyo? Atapata hasara. Kwa hivyo tunachokifanya ili tumpe leseni ya kuwa muuzaji mkubwa wa mbolea, tutawalazimisha wawe pia na maeneo ya kuuzia mbolea kwenye maeneo hayo ya namna hiyo, ili tusiwe na pocket yoyote nchini ambako eti mkulima akihitaji mbolea hawezi kupata. Na kwa sababu atakuwa anauza mbolea nyingi kwenye maeneo ya matumizi makubwa, hiyo itakuwa inafidishia fidishia hata kula anakouza mifuko 10, mifuko 20 kwa mwezi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo kamati imetushauri ni kwamba minada ya kahawa iongezwe, na sisi tunasema minada ya kahawa itaongezwa, lakini kwa sababu tumeanza commodity exchange, sisi serikali tulikuwa tunadhani kwamba kahawa yetu ianze kuuzwa kwenye TMX, ianze kuuzwa kwenye commodity exchange, na infrastructure ya kahawa ya kuuza kahawa kwa mnada iko tofauti kidogo na ile flow ya commodity exchange. Kwa hivyo nimekwisha elekeza kwamba TMX waende wakakodi ile facility iliyoko pale bodi ya kahawa Moshi, ili wao wawe ndio wanafanyia hiyo commodity marketing pale pale kuanzia Moshi, lakini isiwe tena hii mnada wa kahawa kama tuliouzoea, ambako niseme tu kweli kateli zilikuwako kule, watu wanapanga bei nje ya mnada. Sasa tukiwaingiza wakulima wa kahawa kwenye commodity market, commodity exchange, kahawa yao itakuwa inajulikana tu duniani huku. Kahawa yao itakuwa inajulikana duniani huko. Na niwaombe sana wabunge wanaotoka kwenye maeneo ya kahawa kwamba kahawa ikishaanza kuuzwa kwenye commodity exchange, habari hii ya ushirika na nani ita collapse tu yenyewe. Yani hakutakuwa na haja ya kutumia nguvu sana kuzungumza ushirika gani una nini, unaenda kwa nani. No, kwa sababu swala lile ni la kimtandao wa dunia nzima. Kwa hivyo ushirika wameenda wao, imeenda AMCOS au imeenda Union, it doesn't really make a big difference. Watu watakwenda pale, kahawa yao itajulikana duniani kote, watauza, watagawana pesa, mambo yatakuwa mazuri. Sasa naomba waheshimiwa wabunge, hoja zingine za kamati pia tutazijibu kwa maandishi. Naomba nizungumzie mambo ambayo yamezungumzwa na waheshimiwa wabunge kwa hisia sana. Mambo ambayo yamezungumzwa na wabunge kwa hisia sana. Naamini tukiwa na uelewa mzuri kwenye hili jambo na tukaweka commitment ya serikali, basi na hakika tutakwenda tu vizuri na Mungu atatusaidia. Nianze na hili jambo la mahindi, soko la mahindi hapa nchini. Kwa kweli naomba tu niwaambie ukweli. Mimi ni mkulima. Naomba niwaambie huu ukweli kabisa, yani usiokuwa na mawenge mawenge. Mimi nalima mtama, nalima vitunguu, nalima mahindi. Hii adha na mimi inanipata. Mheshimiwa Rwenge hapa jana akichangia alisema tunalima wote na mtama umetushika. Wamo humu waheshimiwa chungu mzima waliolima na wao hawajauza mpaka leo. Wako wakulima wa vitunguu Singida kwa Mheshimiwa Monko, wako wakulima wa vitunguu hapa Kilolo kwa Mheshimiwa Mwamoto. Wanalima, mwisho wa siku hakuna soko. La kwanza niseme tu, naomba tu waheshimiwa mnisikilize vizuri kwa unyenyekevu sana, nalisema hili jambo. Seasonality. Kilimo chetu ni cha kutegemea mvua kwa asilimia kubwa. Kilimo cha vitunguu kwa maeneo mengi huku na chenyewe ni cha msimu. Mvua ikiwa inanyesha huwezi kulima. Kwa hivyo watu wanalima mvua hakuna, au watu wanalima mvua ikiwa inanyesha. Kwa hivyo watu kama wanalima kwa pamoja, si ndio? Wakavuna kwa pamoja, mahitaji yanashuka. The law of demand and supply in a setting. The law of demand and supply in a setting. Na kwa sababu hatuna miundombinu ya kutosha ya uhifadhi wa mavuno yetu, tunajikuta tumeingia kwenye hasara, tunajikuta tumeingia kwenye kuuza kwa bei za kutupa. Lakini miundombinu ya kuhifadhi tungekuwa nayo mizuri. Natoa mfano tu wa nyanya.
Mwaka jana watu wamelima nyanya nyingi sana hapa Dumila, hakuna storage facilities. Sasa hivi wanalima parachichi nyingi tu Njombe, hakuna pack house. Kwa hivyo wakulima hao wakivuna, akiona mazao yake yanaelekea kuoza, ndugu zangu, atauza tu kwa bei ya ovyo ovyo, na sio kwamba sisi, mimi TIZEBA nafurahia haya mambo. Kwa hivyo serikali tunachokifanya, tunajitahidi kuovercome hii situation, tunajitahidi sana kuovercome hii situation. Bajeti iliyotajwa hapa ni ya serikali, bajeti iliyosomwa hapa ni ya serikali. Tofauti sana niseme kwa mfano na Wizara ya Afya, ambao wadau wetu wa maendeleo wanapeleka fedha kwenye basket, si ndio? Sisi wadau wetu wameamua kwenda moja kwa moja ku address issues kule. Tunayo programu na ADB ambayo itatengeneza complex ya kilimo kuanzia uzalishaji mpaka usindikaji. Na tayari timu ipo inafanya kazi, tumekwisha kubaliana. Ndio maana Rais wa Benki ya Afrika alikuwa Tanzania hivi juzi, amefanya mazungumzo na rais, wamekwisha kubaliana. Timu ya wataalamu nilikuwa nayo ofisini siku kabla ya jana. Hili jambo tunaendelea nalo. Habari hii ya watu kuzalisha nyanya, anauza tenga shilingi 2000 au mwisho wa siku anakuambia unapita chukua na wewe kawapikia watoto wako, sio sawa. Kwa hivyo lazima tutafute suluhisho la haya mambo. One step ni agro processing. Benki zetu, waheshimiwa wabunge, benki zetu za biashara NMB, CRDB, ile Bank of Africa, tumekwisha fanya mazungumzo, wamekubali watakuwa wanatoa pesa kila mwaka kwa ajili ya kuingiza fedha kwenye value addition. Yaani kwamba mkulima akishalima, wananchi wengine ambao hawalimi wa take over kwenye huo mnyororo wa thamani, wale off-takers wapate pesa, wanunue wapeleke kwa wasindikaji, wasindikaji wasindike wapeleke kwenye masoko. Na bidhaa zetu zikisindikwa, waheshimiwa wabunge, masoko yake yapo. Tanzania leo, niwape mfano tu. Juzi tulikuwa tunahangaisha hapa ndani hapa debate kubwa kabisa ya mafuta ya kula, si ndio? Debate kubwa ya mafuta ya kula, tunaagiza crude palm oil tani 600,000, lakini tukiprocess mahindi tu kuyakamua na kupata corn oil, namshukuru sana Mheshimiwa Sokombi alisema hili jambo. Tukiprocess corn oil inaweza ikachukua nusu ya mahindi yanayolimwa hapa nchini na bado mafuta yake yasitoshe kwa matumizi hapa ndani. Kwa hivyo hizi benki zimecommit kwamba zitatoa fedha kwa Watanzania wanaotaka kufanya hiyo shughuli. Leo wakulima, wafugaji wanahangaika na mifugo. Wafugaji wanahangaika na mifugo. Kwa nini hatui na feedlots? Tukatumia mahindi yaliyokamuliwa yakatolewa mafuta, tukachanganya na soya, tukapata chakula cha mifugo kizuri tu kabisa. Tumeanzisha programu ya uzalishaji wa soya nchini. Clinton Foundation wanatusaidia, lakini pia tumeweka kwenye mipango yetu kwamba tutaenhance uzalishaji wa soya nchini ili tuanzishe utengenezaji wa chakula cha mifugo. Inawezekana watu wale ambao wanasumbuka na mazao yao wakapata masoko ya ndani hapa hapa kwa kuongeza thamani, na tukafanya vizuri tu sana katika swala la masoko. Lakini jambo lingine la masoko, waheshimiwa, ziko nchi ambazo tuko jirani nazo, lakini kwa hali ilivyo katika nchi zao hawawezi kuzalisha. Ya kusini, Kenya, nusu ya nchi hawawezi kuzalisha. Hawa tunataka sasa wawe ndio soko letu, tunataka ndio wawe soko letu. Kwa hivyo nilikuwa ninazungumza hapa kwamba taasisi zetu za serikali na za watu binafsi zichangamkie hizi fursa. Bodi yetu ya nafaka na mazao mchanganyiko, bodi yetu ya nafaka na mazao mchanganyiko. Mimi nachelea sana kusema kwamba NFRA ndio itakuwa itaspearhead swala la biashara ya mahindi. Hapana, wale wana jukumu lao la kisheria la strategic reserve, lakini bunge hili lilianzisha chombo kwa ajili ya shughuli hiyo ya biashara ya mazao. Kwa hivyo hawa, ule mkopo ambao nimeambiwa hapa kwamba umestaki, hapana, mkopo ule utapatikana. Hawajajizatiti sana, kwa hivyo huwezi kuwarushia bilioni 100. Hizo fedha walizopewa na NSSF watazipata, wataendeleza sasa shughuli ya kununua na kuuza mazao. Tulichokifanya, tunataka tuwatume waende Sudani, si wao ndio kazi yao kufanya biashara ya mazao. Tunataka tuwatume waende Sudani ya Kusini, waende huko Mauritius, waende Mauritius, huko liko soko la mbazi, waende Mauritius wakazungumze na Wahindi wa Mauritius wakubali kununua nini mbazi yetu. Hela wanapata mheshimiwa. Kwa hivyo wakishapata hizi pesa waanze biashara. Na kibaya ni kuanzishia pesa nyingi ambazo hawatakuwa na uwezo wa kuzitumia, halafu waishie kupanga matumizi ya kuzimaliza. Kwa hivyo tuombe tu kwamba swala la biashara ya nafaka, wenye mandeti ya kisheria wapo, na sisi mtusukume tu kuhakikisha kwamba wanafanya kweli hiyo biashara. Wananchi na mazao yao, wananchi na mazao yao. Nimesema katika hotuba yangu na inavyoelekea halikueleweka sawa sawa. Hakutakuwa na kizuizi kwa mtu yoyote kuuza mazao yake nje. Narudia tena, hakutakuwa na kizuizi kwa mtu yoyote kuuza mazao yake nje. Angalizo tu, angalizo, wakulima wasiuze kila kitu mpaka cha kula wenyewe. Uzeni yale mambo ya mpakani pale, mtakutana na afisa wa TRA atakwambia una kiasi gani humu, ili aweke rekodi unatoka na nini. Basi uzeni tu yale maeneo yanayofanya vibaya katika kuvuna chakula, kwa sababu waheshimiwa wabunge, msisahau kwamba sio kila sehemu ya nchi yetu wanavuna vizuri. Yako maeneo Tanzania ambayo hayavuni vizuri, na sisi kama serikali hatuwezi kufumbia macho hilo jambo. Kuna mchangiaji mmoja amesema vizuri tu, swala la usalama wa chakula ni swala la usalama wa nchi. Ni vigumu sana waheshimiwa, hata hii kambi hii naomba mnielewe vizuri, ni vigumu sana kutawala watu au kuongoza taifa lenye watu wenye njaa, ni vigumu sana. Kwa hivyo NFRA itafanya hiyo shughuli ya kuhakikisha kwamba chakula cha dharura kinapatikana kwenye maeneo ambayo kisheria yatathibitika kwamba yanahitaji msaada wa chakula. Na utaratibu tulioweka ni kwamba wata maintain presence kwenye maeneo hayo. Kwa sababu gani? Mazao yaliyonunuliwa mwaka juzi shelf life yake ni miaka 3. Kwa hivyo lazima yatoke, whether kuna dharura au hakuna dharura, si ndio? Sasa yale yatakayokuwa yana approach shelf life yake kuisha, tutayapeleka tu kwenye maeneo haya ambako uzalishaji wao sio mzuri, ili wananchi waendelee kununua kwa bei himilivu, kwa bei himilivu. Na huu ndio mpango ambao nadhani utatutoa hata kwenye haya mabishano, mahindi yaende nje au yasiende nje, mahindi wacha yaende, ngano wacha iende, mchele wacha uende, chochote, as long as hatutafikia hali kwamba sasa eti nchi haina chakula, halafu tena kama ndugu yangu Zuberi siku moja alivyosema kwamba nchi imebakiza chakula cha siku 3. Hiyo ndio situation ambayo tutajitahidi tu kama serikali tusifikie hapo. Hakuna namna tunaweza tukasema eti tumefanya mambo leo tumefikia nchi tuna chakula cha siku 8 au 7. Lakini vinginevyo niwatoe hofu waheshimiwa, Kwamba wananchi watakaozalisha wana ruhusa tu ya kupeleka chakula chao huko nje ya nchi. Waheshimiwa, jambo lingine ambalo limezungumzwa kwa hisia sana ni hili la uingizaji wa mbolea kwa pamoja. Nimekwisha lizungumza na kwa hivyo sitaki kulirudia tena. Lakini jambo lingine ambalo limezungumzwa na wachangiaji ni hili la pamba. Pamba, ndugu zangu, kwanza niweke clarification ya moja kwa moja. Ushirika hawanunui pamba. Kwa hivyo Mheshimiwa Kiswaga, Mheshimiwa Ndasa, Mheshimiwa Mashimba, Njalu na wengine wote wanaozungumza hili jambo kwa mtazamo huo, niwafahamishe tu kwamba ushirika kwa sasa unless wana hela zao wenyewe, manake sheria haiwazuii kununua. Unless wana hela zao wenyewe, lakini hawatanunua eti watanunua pamba kwa fedha wafanyabiashara. Hili jambo halipo. Hili jambo, ndugu zangu waheshimiwa wabunge, halipo. Sheria ya ushirika ambayo bunge hili limepitisha haizuii ushirika kununua pamba, na ushirika umekuwa unanunua pamba miaka yote. Nyanza na Shireku ni washirika wale, lakini kwa msimu huu hawana fedha ya kununua pamba. Swala lililokuwa limezungumzwa hapa ni kwamba wawaweke pamoja wakulima wao, na hili jambo, waheshimiwa wabunge, lilitokana na kilio cha wanunuzi wa pamba pia. Walisema gharama kubwa sana wanatumia kuweka utitiri wa wale mawakala huko kwenye maeneo ya vijijini, wakaweka figa ya watumishi 22,000. Sasa katika kutafakari pamoja nao, ikaonekana labda inawezekana watu katika ushirika wao waka aggregate, halafu nyinyi mkaenda mkanunua, lakini inavyoonekana imani bado haipo ya kuwapa washirika hawa pesa. Kwa hivyo kama nilivyosema kwenye taarifa yangu ya vyombo vya habari, watu wa ushirika wawaache wanunuzi waende na hela zao, wakakae pale, wapime pamba, wao waweke rekodi kwamba wakulima wao wameuza kiasi gani, wawaandalie magala, wakute pamba iko kwenye magala, wawakodishie nyumba kama zinakodishwa huko vijijini, wawatengenezee mazingira ambayo wanunuzi wetu hawatasumbuka kununua pamba. Kwa hivyo nachokisema ni waondoe sana waheshimiwa wabunge wasiwasi, hela itaenda kuliwa, hela itaenda kufanya nini? No, hela haitaliwa. Lakini serikali yote kuanzia wakuu wa mikoa nchi nzima huko pamba inakolimwa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri wanaochukua sesi kutoka kwa wakulima hawa ni lazima waweko huko pamba inakouzwa, kujiridhisha kwamba utaratibu unakwenda ambako si mkulima au mfanyabiashara anayepata hasara. Na hili jambo tutalisimamia, waheshimiwa wabunge, sio kwamba ni kitu impossible, kinawezekana, tutawasimamia. Msitie mashaka sana na dhamira ya serikali. Tumesema tutasimamia, tutawasimamia. Ushirika ule wa wizi ule, hatuna namna ya kujiridhisha kwamba tumeukomesha kama hatuanzi. Kwa nini tuna fear of the unknown? Walikwisha tuibia, tunajua na namna walivyokuwa naiba. Tukaja hapa bungeni tukarekebisha sheria, sasa hivi wanafungwa. Zamani hakuna mtu alikuwa naiba Nyanza anafungwa. Sasa hivi jaribu kuchukua kitu cha Nyanza uone utakakoishia. Nimemsikia hapa mchangiaji mmoja anasema huko TANECU sijui wapi wameiba pesa, wameiba pesa na watafungwa tu. Si wameiba pesa, imethibitika wameiba. Sheria tunayo mkononi, kwa nini tusiwapate hawa? Tutawapata, watafungwa na kufilisiwa mali zao, ndio kinachofuata. Na mtu mmoja mkuu wa mkoa wa Mara alisemaje? Tunapenda kweli mtu ajaribu kuibia wakulima ili aone tutakachomfanyia. Hata mimi natamani nimpate mmoja atakayeenda kudokoa hela ya pamba.
Aone, tumtoe mfano, kwani kuna tatizo gani kumtoa mfano? Tamtoa mfano. Na jambo la pili kwenye pamba, waheshimiwa, ni ile shilingi 100. Shilingi 100, ndugu zangu, mtakumbuka tu bunge iliyopita hapa wakati wa kupulizia dawa, wabunge wote mnaotoka maeneo ya pamba mlikuwa mnadai viuatilifu vimechelewa, viuatilifu hakuna, jamani, wizara inafanyaje, pamba inakufa, pamba inakufa. Tumechukua hatua extraordinary kupata hivyo viuatilifu. Tumenunua chupa milioni 7. Bajeti ya serikali ilikuwa bilioni 3 kwa viuatilifu vya mazao yote. Pamba tu iliyozalishwa kwa wingi namna hii msimu huu ilikuwa inahitaji viuatilifu vya bilioni 30. Sasa tungejifunga kwenye bajeti ya serikali leo tungekuwa na pamba ambayo tunazungumzia. Tumeenda tumezungumza na benki yetu ya kilimo, imetoa LC kwa makampuni ya kuagiza dawa, wameagiza dawa. Hiyo ni commitment ya benki, imetoa pesa zake. Sasa italipwaje hiyo pesa? Bajeti ya serikali ilikuwa bilioni 3. Kwa hivyo tunahitaji pesa kutoka kwa waliotumia hiyo dawa ili tuilipe benki iliyotukomboa. Nataka niipongeze sana benki ya kilimo kwa hili, wametusaidia kweli kweli, kwa sababu wangejielekeza na wao kama benki ya biashara ingine yoyote wakasema tunataka collateral, tunataka nini, tunataka nini, leo pamba, ndugu zangu waheshimiwa wabunge, tunayozungumza isinge kuwapo. Sasa tunataka pesa ya kuwalipa. Mheshimiwa Kiswaga, shilingi 30 walikatwa wakulima mwaka jana, ndiyo makadirio ya zao ilikuwa tani 100,000. Mwaka huu tu tumekwenda tani, tunataka kwenda tani 600,000. Mwaka kesho dhamira yetu ni tani milioni 1. Sasa tunaweza kweli tukatoka kwenye shilingi 30 ya kuhudumia tani 100,000 tukaenda kwenye shilingi 60 ya kuhudumia tani milioni 1? Tunahitaji fedha na tuwe nayo mapema ili kuandalia wakulima mazingira ya kulima. Hakuna itakayempendeza hapa ikifika mwezi Januari mwaka kesho hakuna dawa ya pamba nchini. Nani atafurahi? Wakulima wetu tunawafahamu. Kutoa fedha mfukoni kwenda kununua bomba ni ishu. Kwa hivyo niwaombe tu waheshimiwa wabunge, 30 zitatumika kulipa deni na hizo bilioni 20 tutaziweka tena benki kama korate, yani cash cover, ili watukopeshe fedha nyingi.
Mheshimiwa Waziri, hiyo ni kengele ya pili, lakini kutokana na somo muhimu unaolitoa bungeni na kuongezea muda kidogo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hivyo waheshimiwa, wala wakulima wanaelewa sana dhamira ya serikali. Naomba niwahakikishie, mimi nilikuwa Igunga wakati tunazindua msimu, Mheshimiwa Kafumu ni shahidi yangu. Tulipoeleza haya wananchi walipiga makofi kwa sababu wanakuwa na uhakika. Sio wananchi wetu wote wanao uwezo wa kutunza fedha kusubiria kuwekeza tena katika kilimo. Lazima serikali ichukue nafasi yake. Na hii hela, naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, haiendi kulipa madeni ya nyuma sijui ya uliokuwa mfuko wa pamba. Haiendi kulipa hayo. Huko bado hatujaelewana nao nani alisababisha hayo madeni. Tunataka tumjue huyu alipeleka wapi hizo fedha. Kwa hivyo hii pesa inakwenda kwenye hayo mambo matatu: mbegu, dawa na mabomba. Na kuna hela kidogo sana ambayo pia ni lazima tuipeleke kwa ajili ya watafiti wetu wa pale Ukiriguru. Vinginevyo hii hela inarudi kwa wakulima wenyewe kwa manufaa yao. Itasimamiwa na bodi ya pamba. Bodi ya pamba ni chombo cha serikali, wanatumia fedha kwa kanuni za fedha za serikali. Akidokoa fedha tunaye. Kwa hivyo waheshimiwa wabunge, niombe sana mniruhusu tu niendelee na hiki kilimo, niendelee na hiki kilimo. Mipango sio mibaya, lakini tu jambo moja lingine labda ambalo kwa haraka haraka, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako, Naomba niwatoe hofu wabunge wa eneo la kati hapa la nchi yetu. Ilisemekana kwamba korosho hapa haifai kulimwa hapa na kadhalika. Watafiti wetu na tunao ushahidi, tulikuwa tumeomba mngeweza mkaiona kwenye skrini pale jinsi korosho inavyostawi vizuri mkoa huu wa Dodoma na mkoa wa Singida. Korosho inastawi vizuri Kongwa kiasi kwamba inazaa mara mbili kwa mwaka. Hiyo ni korosho inayozalishwa huko Singida. Nimwombe tu mdogo wangu, swaiba wangu Mheshimiwa Ditopile anielewe tu kwamba mimi nina wataalamu waliobobea. A center of excellence ya korosho duniani iko Tanzania. Dunia nzima wanakuja kujifunza kwetu korosho. Sasa tusiwakatishe tamaa watafiti wetu, wanafanya vizuri, na nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru sana. Wanachokifanya ndicho hicho wanachostahili kupongezwa. Korosho inastawi Singida, korosho inastawi Dodoma, na hii tunawapa optioni wakulima wetu. Wakilima mtama, hali ya hewa ikawa mbaya, wawe na pa kuangukia angalau kwenye korosho. Wakilima mahindi yakakauka, wawe angalau na kilo 100 ya kuuza, waende sokoni wanunue mahindi. Tusiwaachanize tu kwamba wakilima zao moja likashindikana, basi wao ni watu wa kwenda kupiga hodi kwa mkuu wa wilaya kuomba pesa au kuomba mahindi ya msaada. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante waheshimiwa, hoja imeungwa mkono na nikupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, umekuwa man of substance, umefanya kazi nzuri sana. Katibu,
Kamati ya Matumizi.
Kamati ya Matumizi.
Sisi ni Tanzania mpya.